Kwa majina anaitwa Mwaruko Mpangwa. Mimi ni meneja mkazi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaitwa KICKSTART International kwa hapa Tanzania. Sasa KICKSTART International ni shirika lisilokuwa la kiserikali, limesajiliwa Marekani, lakini linafanya kazi katika nchi zaidi ya 17 zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwepo Tanzania. Dhima ya shirika tunasema sisi ni kuwainua wakulima wadogo wadogo kupitia teknolojia rahisi za umwagiliaji. Teknolojia rahisi za umwagiliaji. Kama mnavyojua dunia inapitia wakati mgumu wa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa shirika la KICKSTART International kabla hata ya haya mabadiliko ya tabia nchi kuonekana kwa ukubwa wake, tulishaliona hilo, na ndio maana zaidi ya miaka 15 iliyopita shirika liliingia nchini likaanza kufanya shughuli zake la kuwainua wakulima wadogo, kuwapatia teknolojia rahisi, mkulima afanye kilimo mwaka mzima, hata kipindi ambacho si cha mvua, kwa sababu vyanzo vya maji tunavyo, tuna mabonde yana maji, yana maziwa, yana mito, yana mabwawa. Basi baada ya mvua kuisha, kipindi cha kiangazi, kilimo kiendelee kufanyika, kilimo kiendelee kufanyika, na hapo tutakuwa kwa kiasi kikubwa tunaenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa shirika letu lina teknolojia aina mbili za umwagiliaji. Hizi ni pampu za umwagiliaji. Pampu zetu ni kwa kitaalamu au lugha ya kigeni tunaita ni manual pumps. Pumps ambazo unazi operate au unaziendesha kwa kutumia mwili wako tu, nguvu yako inakwenda ina operate hiyo pump. Haitumii mafuta kwa maana ya diesel au petroli, haitumii umeme, haitumii nishati ya jua kwa maana ya sola, haitumii vilainishi. Hii ni pure, inatumia manyo. Utakanyaga tu kwa miguu au kwa mikono, utatoa maji sehemu moja kwenye chanzo, utapeleka shambani. Kwa hiyo tuna hii ya miguu tunaita Moneymaker Max. Moneymaker ni brand ya teknolojia zetu. Hii inapeleka hadi lita 60 za maji kwa dakika moja. Mkulima akiitumia ndani ya dakika moja, lita 60 za maji zitakuwa zimefika shambani, na inaweza kuvuta maji yaliyo chini, kwa maana ya kwa mfano kisima, inaweza ikavuta hadi mita 7 chini ikayapeleka shambani. Lakini unaweza ukawa na tenki la kupeleka juu, inaweza ikapeleka hata mita 7. Lakini pia unaweza ukawa shamba liko mbali na chanzo cha maji. Kwa sehemu tambarare, hii pampu inaweza kupeleka maji hadi mita 200. Mita 200 ni viwanja viwili vya mpira kutoka kwenye chanzo chako kwenda hadi shambani. Kama ni shamba litakuwa juu kwa maana ya mwinuko mkali, basi maji yanaweza kupandishwa hadi mita 150. Kuna ile ndogo kule ni ya mikono, ndogo kwa maana ya ukilinganisha na hii ya miguu kwa maana ya uwezo. Ile ndani ya dakika moja inapeleka lita 30, lita 45 za maji, lakini sehemu ambayo ni tambarare itafikisha maji umbali hadi wa mita 150. Kwa hiyo tumeshiriki ili kongamano la zana za kilimo Afrika kwa sababu sisi ni moja ya wadau wa kupeleka zana hizi bora kwa wakulima. Tuko hapa ili wakulima kuwafanya waendelee kutumia teknolojia hizi, tuendelee kufanya ubia kwa maana ya partnership na mashirika mengine, wadau wengine ambao wamehudhuria mahali hapa, serikali, mashirika mengine, taasisi mbalimbali. Ni fursa ya kuunganisha nguvu, kuingia katika ubia ili tuwafikie wakulima wengi zaidi.